Rasmi kwa tarehe iliyotangazwa na Mheshimiwa Rais. Kwa upande wa tume, maandalizi yakoje kuelekea uchaguzi huo? Tumeona sasa leo mmekutanisha maafisa wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya wilaya.
Asante ndugu waandishi wa habari. Siku ya leo kama tunavyojua, tume ya uchaguzi inaendelea na matayarisho kuelekea katika uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi wa 10 Oktoba mwaka huu. Na haya ni mafunzo ya kwanza. Kikawaida tume kabla ya kuingia kwenye uchaguzi hukaa katika mafunzo ya utayari na kuwafundisha maafisa wote wa wilaya kwa lengo la kuweza kusaidia kuja kufundisha maafisa wasaidizi wa majimbo pamoja na watendaji wa vituoni. Kama tunavyofahamu, watendaji wakuu wa uchaguzi ni maafisa wa wilaya katika wilaya 11 za Unguja na Pemba.
Na baada ya hiki nini kinafuata?
Baada ya kumaliza mafunzo haya kwa muda wa siku 3, kuna maafisa wasaidizi wa majimbo ambao juzi wamemaliza usaili na hivi sasa wanaanza kutaarifiwa kwa wale ambao wamepata, na wanatarajiwa kuja kufundishwa mafunzo hayo baada ya kumaliza hizi siku 3 za maafisa wa wilaya. Kwa hiyo tutakuwa tuna mafunzo ya wasaidizi maafisa wa majimbo kwa muda wa siku 5 katika ukumbi huu, na tutawalika tena kwa ajili ya kuona mafunzo hayo vipi yanafikishwa kwa hao walengwa, na wao wakimaliza hao tunatarajia kuajiri watendaji wa vituo katika vituo vyote vya uchaguzi vituo ambavyo vinatarajiwa kufanya uchaguzi. Kama tunavyojua, maanake uchaguzi unafanyika katika ngazi ya shehia, lakini katika shehia kila darasa lina kituo kimoja. Kwa hiyo tunatarajia takriban ya watu 10,000 tume ya uchaguzi itaajiri kwa lengo la kusaidiana la kuendesha uchaguzi katika ngazi ya vituo.
Labda mkurugenzi Leke, kwenye record kule INEC tayari mchakato umeshaanza wa uchukuaji wa fomu. Labda kwa upande wa Zanzibar hali ikoje? Wananchi wangependa kufahamu.
Asante. Kama tunavyojua, tume hizi za uchaguzi ni mbili. Tume ya uchaguzi ya Zanzibar inaendeshwa na sheria ya uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Kwa mujibu wa sheria hiyo inatutaka kwamba tutangaze ratiba mzima ya uchaguzi siku 5 baada ya kuvunjwa kwa Baraza la Wawakilishi. Kama tunavyofahamu, Baraza la Wawakilishi limetamkwa litavunjwa tarehe 13 mwezi wa 8 na Rais wa Zanzibar ambaye ndiye mwenye mamlaka ya kuvunja baraza hilo. Sasa baada hapo sisi tume ya uchaguzi inatarajia tarehe 18 kwa sababu inaambiwa itangaze ndani ya siku 5, si zaidi ya siku 21. Kwa hiyo tume inatarajia kuchukua hizi siku 5. Kwa hiyo tarehe 18, ndugu waandishi, tutawaita hapa kuwatangazia kalenda nzima ya kuelekea kwenye uchaguzi mzima mkuu wa mwaka 2025, kuanzia uchukuaji wa fomu, urejeshaji wa fomu na tarehe ya uteuzi itatangazwa siku hiyo tarehe 18.
Kabla tujaingia kwenye uchaguzi, vyama vinasaini kanuni za maadili ya uchaguzi. Kwa hapa Zanzibar, lini tutarajia hilo zoezi litafanyika?
Asante. Baada ya kutangazwa ratiba hiyo, tume ya uchaguzi ya Zanzibar inatarajiwa kusaini maadili tarehe 24 katika ukumbi huu. Na kwa mara hii tumesema tunatarajia kusaini kwa aina yake. Kwanza, tume ya uchaguzi itaandaa matembezi kutoka Idris Abdul Wakil mpaka hapa ili kuhamasisha uchaguzi wa amani, lakini baada ya kufika hapa zoezi hilo litafanywa kwa kusainiwa yale maadili ya kampeni ya uchaguzi, Mungu akipenda. Kwa hiyo tutawalika pia ndugu waandishi kwamba siku ya tarehe 24 tuwe pamoja, na tume ya uchaguzi itafacilitate kuanzia sare na vitu vyote vitakavyohitajika vyenye kuhamasisha uchaguzi wa amani.
Asante bosi.
Asante sana.
Nashukuru.